Mambo vipi mtazamaji? Hakika kifo hakuna anayekifurahia na wala kifo hakuna anayekipenda, ila maisha ni matamu mno na hakuna anayefurahia kifo. Mtazamaji, hii imemkuta kwake MC Pilipili ambapo ameondokewa na mama yake mzazi, na katika haya mazungumzo ameelezea vitu vingi sana na ametoa siri nyingi sana ambazo wanadamu huenda tunafanyaga kimakusudi au kwa makusudi tukidhania kwamba tutafanya baadaye. MC Pilipili amefunguka mazito mengi sana ambayo yatakutoa machozi na yatakusikitisha, lakini pia yatakufundisha. Haya ni maneno ya MC Pilipili akituelezea mama yake mzazi alipofariki, jinsi alivyofariki mpaka kifo chake kimempata. Mtazamaji, hakika itakutoa machozi. Hebu msikilize MC Pilipili hapa akizungumza.
Kwanza situation ilivyokuwa ni kwamba tulikuwa tuna jana ilikuwa siku ya furaha of course kwa familia. Familia tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana sana sana, na kwa miezi takriban mitatu mama alikuwa anaumwa umwa kidogo kama mimi nilikuwa na post post, ukiangalia kwenye post zangu ukirudi nyuma utaona mara kwa mara nilikuwa lazima nimweke namwambia I mean get well soon nini. Kwa hiyo yeye akanisema yani kila anasema yani mimi jamani, yani Mungu aniache tu hadi harusi ya Tom, yani nisubiri tu hadi harusi ya Tom tu, yani nisubiri hadi harusi ya Tom. Na Thomas ni mdogo wetu ambaye tulikuwa tunaisubiri kwa hamu harusi yake of course. Kwa hiyo jana wote tulikuwa na furaha, ndugu zetu wengine walitoka vijijini huko wakaja, kuna mama zetu mdogo wadogo wa Tanga huko kina Julia, kina Teresia, kina Paulina Dodoma. Kwa watu wengi tukawa tumepanga kwamba tuifanye siku hiyo kubwa sana. Na mama kati ya harusi ya kwanza ya Christopher, ya kwetu mkubwa ambaye ni mchungaji ambaye kesho ndo tutamwaga mama pale kanisani kwake, ya harusi ya kwangu, alipania sana ni avae nguo mbili. Umeona? Yani alipania sana avae nguo mbili kwenye harusi hii. Na alipata ushauri wa watu wengi, wadau wengi. Kuna mdada mmoja ambaye walikuwa wanakaa kwa sehemu ambayo alikuwa anakutana mara kwa mara kule Salasala, kwamba bana nitakupangia hivi, utavaa wigi, vaa wigi, yes, weka hichi. Na mimi nilipanga kwa kweli kwa sherehe hii nilipanga sana. Yaani mama yangu nilikuwa nataka aonekane kama msichana. Kwa hata siku mbili tatu kadhaa nilimpa hela kama 300,000 kwa mama, katafute cheni kidogo, tafuta kiatu, tafuta mkoba, umeona yani tafuta nani ya kuvaa huku, umeona wigi. Kwa nini nenda akatafuta hivyo vitu, akatafuta na nguo nyingine, akapania. Sasa akiwa amepania hiyo, sisi tukaja kwenye ibada na nguo ya kwanza. Tukafanya harusi ya Thomas ikaisha. Ilivyoisha hiyo siku ndo nilipiga simu ya mwisho wakati wanaanza ibada ya harusi, mimi nilikuwa sijafika, kwa akanitafuta. Kwa nilipofika pale tukafanya ibada ikaisha, tukatoka tukaenda White Sand kwa ajili ya kupiga picha. Tukapiga picha, tulipopiga picha tukaanza kumtania. Kwa kuna picha tunaona mimi nimekaa, nimesimama, Tom kasimama. Tukamwambia mama, leo umeongea kama sio wewe kabisa. Yaani leo mama umeongea mtu mwingine. Utaona Tom amefanya hivi, akasema nimeongea kidogo kweli bwana harusi. Sasa mimi nikamwambia bana mama, uliongea sio wewe, ni mama. Naomba usiku kuwa wewe. Yaani usiku kuwa wewe, imba kigogo, sijui yako yako imba. Yaani wewe simu unacho feel, yani this is your day hivi na hivi. Sema kweli kweli. Basi ili nifanye hivyo, ngoja nivalie nguo yangu nyingine ya usiku. Kaka amepania sana kwa. Kwa sasa tumemaliza mambo ya kupiga picha, twendeni ukumbini. Kwa hiyo tulivyotoka pale, yeye akaenda kanisani kwanza, ndio tulikuwa tunakutana na wazazi wote. Alafu mimi nilivyotoka pale nikaenda ukumbini. Kwanza sekeseke ilianzia kwangu. Mimi nilivyoenda ukumbini nikaona nimesahau majina ya watu waliochanga kadi. Kwa hiyo nikaenda kuchukua, nikaona hapa karatasi nimesahau nyumbani, nikachukua bajaji, boda boda. Kwa sababu sio hapo Nguruko ukumbi uliokuwa na shughuli na nyumbani sio mbali. Kwa hiyo nikakimbia, nilipoenda nimechukua hiyo, nimefika paka nyumbani, nikapanda, nikachukua nani hiyo karatasi, naanza kurudi hivi chini, nikawa kwanza kuanguka na boda boda. Umeona? Yaani ilikuwa inashuka kwa mwendo wa kasi, nikatanguliza hivi uso, mkono hivi kama unaona damu zikatoka sana. Umeona huku mikononi huku kote na kona kote. Huku kote nikawa na mavumbi mavumbi kote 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 kote, nguo ambazo sasa kwa sababu mimi ilikuwa sherehe hii ingawa ni ya mdogo wangu, lakini mama yangu alikuwa anataka mimi ndo niwe MC. Alisema tena Ima, Nataka hii harusi wewe ndio uwe MC. Wewe mdogo wako umetoka naye mbali hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ndio nikawa MC. Kwa hiyo nikafika nimechafuka sana, nikawa kwanza kuanguka na pikipiki yake, nikaamka nikajiweka vizuri, nikajiweka sawa na nini. Huku nikatafuta dawa nikakaa vizuri. So nilipofika ukumbini pale Nguruko tukawa tunaanza sherehe. Kwa wakati wa kuanza sherehe, mama tumemwacha kanisani. Mama akanamwambia kaka yangu ambaye hapa tulipo ndo kwake, mchungaji Christopher, hapa ndo mtoto wetu wa kwanza, ni mchungaji wa kanisa la Mbezi Chapel Bible. Sasa akanambia na mimi nataka niende huko nikachukue nguo. Kaka nikamwambia no, usiende, wewe gari yako ile pale. Na hapa nataka tuondoke wote twende na kule. Sasa mama tikitiki zake hapa nafanyeje? Umeona? Sasa sijui alimuita yule mdogo wake, yeye akana connection na yule mdogo wake ambaye ni mama yetu mdogo anaitwa Julia. Ghafla akiwa pale, huyu Julia akaja, akamwona tu akaja akamuita mama, wakawa kama wanaongeongea, afu ghafla wakapotea. Umeona? Sasa wakiwa wamekaa, sasa wazazi njooni, wazazi wa bwana harusi. Ghafla mama yupo. Kwa nini mama atakuwa ameenda wapi? Atakuwa ameenda wapi? Umeona? Kumbe mama alikuwa anaenda kufikia kuzungu yake mpya. Kwa katoka na Julia, wakatoka, wakamata bodaboda, wakapanda kama mshikaki. Wakaanza kupandisha juu kuelekea kama Salasala kule. Kwa nasema walipofika kwenye sehemu inaitwa Kituo Kipya, wakiwa wamepanda vile na mtu wa bodaboda alikutana na mtu wa bodaboda mwingine, ni kama akampamia hivi wakiwa mbele ya magari. Ile pikipiki kama ikainuka hivi kidogo. Kwa hiyo hawa na mama kwa sababu milioni mikubwa na nini na mama mdogo wakatupwa chini. Kwa hiyo huyu mama ni kama alitanguliza uso na huku, kwa hiyo damu nyingi yani ilibleed kwa kiasi kikubwa. Kwa wakati ameanguka chini yuko hivi, huyu mwingine mama yetu mdogo akaanguka, mama yetu mdogo wa kwanza akawa wa kwanza kufariki, huyu Juliana. Huyu mama akawa naye hali yake mbaya. Magari yakaendelea kuzuiliwa, ndio kuzuia. Sasa naangalia hawa wapandishwe basi hata kwenye bodaboda au kwenye bajaji au kwenye gari wapelekwe hospitali. Wakati huo mimi nipo kwenye sherehe kule, nauliza jamani, mama bwana harusi hajafika, tunampigia hapokei, hapatikani, hapatikani. Nikamwambia tu bye bye time jamani. Jamani njoni mcheze, njoni mcheze, njoni mcheze. Tumeanza kucheza kuanzia saa 1, saa 2, saa 2 mpaka saa 2:30. Mama bi harusi, bwana harusi hapatikani. Mpaka saa 3 mama bwana harusi hapatikani. Sasa dakika 3 tukasema jamani, niwache tuwaingize maharusi, alafu mama atakapofika mimi nitamuita tu, nitapiga ile hakuna kama mama. Alafu nikipiga hakuna kama mama nitampamba na maneno mazuri. Alafu nilikuwa nimempania, yani kwenye harusi yangu mambo yalikuwa mengi, nilikuwa nimempania kwenye harusi hii. Yani nitoe zawadi kwa tutoe zawadi kwa watoto kwa mdogo wetu, afu lazima tumpe zawadi mama. Na ndio maana nikasema kwamba kwenye siku zote unapotaka kufanya kitu kikubwa au kizuri cha kumfurahisha mtu, ukifanye sasa hivi, ukifanya muda huo. Sasa mimi yani ukote nimekuwa naye na nimekuwa na hicho kitu cha kutaka kumfurahisha nikifanya kwenye harusi, lakini hakutokea. Kwa hiyo nikaa nimepanga, kwa hiyo nikipanga mpaka saa 3 harusi anaanza kuingia, bado mama hapatikani. Lakini tukasema ni tuingie ni tu, mama ni mtu mzima atakuja. Kwa hiyo tukaanza shughuli, wa kwanza waingia, tumechangamka, tumeenda, tumeenda. Simu ikapigwa. Umeona, kusema mama bado haonekani. Simu ilipopigwa tuko kwenye sijui kipengele cha champagne cha nini. Kumbe si hatujui kama ndo ameanguka kule, halafu kuna mtu kawachukua na nini. Mimi nimekaa, jamaa kambona mjue Mariamu Anderson Sendeu. Sasa mimi Mariamu na mwanangu firstborn tutamwona hapa ni mrefu mrefu sasa hivi, amekuwa mrefu mrefu sana. So nikasema Mariamu anamuulizia mwanangu, nikasema wewe hebu acha mambo yako, mimi niko kwenye sherehe hapa. Nipigie. Akasema dogo niko serious. Mimi dereva wa bajaji na mama wawili, mama mmoja kafariki kwa mpata ajali. No. Alafu mimi sherehe hapo ndo nipo kama nimepiga kama robo hivi. Nitakuwa niende nayo. Sasa nikasema alifariki atakuwa ni mama au nani? Kwa sababu mama mdogo sasa. Kwa kichwa kake nataka kuzunguka, nikamfuata nani na huyu bro wangu. Huyu nikamwambia bro, nenda kashughulikie. Umeona, chukua namba hii nenda kashughulikie. Kwa hiyo akatoka yeye akaenda kushughulikia. Kaenda Mwananyamala. Kwa mimi nikaendelea sasa kwenye sherehe Nikijua kwamba mama kule hali yake ni mbaya, nikijua kwamba mamangu mdogo mwingine amefariki, alafu najitahidi sasa kuwa fun na kuchekesha watu, kwa sababu watu tunajua Pilipili is funny na hii ni sherehe ya mdogo wake kabisa, na mimi nimepania na nini. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuka, natoka nje nalia kidogo, najiweka vizuri, narudi, naendelea, jamani sherehe, watu wajacheze, watu wakianza kucheza, natoka naenda chooni, nalia kidogo, najipanga vizuri na narudi. Nakuja napiga, naangalia kule maana imeshaendaje, tunaenda vizuri na nini, lakini huyu ameshafariki kwa Mwananyamala, kwa kutola ameshafariki, mama damu zinatoka sana, hali yake iko very tense, wakasema huyu inabidi tumtoe hapa tumpeleke Muhimbili. Huku sherehe inaendelea. Mdogo wangu anauliza mama yuko wapi? Na zawadi yake. Umeona sisi kama maharusi tuna zawadi ya familia ya mwanaume, tuna zawadi ya mama mzazi. Kwa mimi nikamwambia hamna no. So anakuja na no. Kwa hiyo nikao wote na watu kila kinaniuliza na yua, ila lakini mimi ndani najua. Umeona nilikuwa siwezi ya kula. Sasa tumeenda kumbe kule wamefika, wakatoka wakaenda mpaka Muhimbili. Fika mpaka Muhimbili kule wamefika, wakachukua ambulance, wamefika Muhimbili, wanaanza kumhudumia na nini, kujaribu kumpa pressure, kwa sababu unajua mama alikuwa anasumbuliwa na kisukari na pressure. Wanajaribu kuweka kumpa ile hewa na nini ili wamwekee drip na nini. Wakaendelea kufanya mambo na kujitahidi kuokoa uhai wake, ikashindikana, akafariki. Kwa hiyo mama alifariki, mimi nimepata habari za mama kafariki, niko kwenye kama kipenge cha zawadi. Kwa nikaendelea naita kikundi na chikishikisha na nini, lakini najua mama is normal. Na mama mdogo naye ameshafariki. Kwa hiyo najua tuna misiba miwili inatusubiri after. Wakati huo huyu mdogo wangu nilishamuuliza bwana Valentine, I mean honeymoon inakuaje? Kwa anasema ngoja tumalize sherehe. Kwa naangalia sasa huyu honeymoon yake itakuaje? Nimeendelea kuipiga ile, nashukuru Mungu akanipa nguvu mpaka tukaimaliza sherehe. Wakasema bwana tukutane sehemu moja. Wanakuja kwa wakaja, walipokuja pale au watu walikuwa wanaenda kujiuliza nini na nini, wakaja kusema bwana kilichotokea ni kwamba wao walitoka kama kutoroka ili waende kwa upendo. Na mimi ndio maana kuanzia mwanzo nasema mama alitufundisha upendo na amefariki akiwa anataka kuonyesha upendo. Yaani kilichomfanya afariki, yani mpaka kutaka kuchukua bodaboda ni ili Tom afurahi, kwa sababu yeye ana zawadi zake. Hazikuwa za thamani kubwa ya kusema kwamba ni hati ya kiwanja, ni hati ya nini, lakini alikuwa anaenda kuchukua kama vitenge tu na shati fulani na nini, na yeye kubadilika kuonekana nadhifu na nini kwenye nguo nyingine akiwa njiani, ndio ikamtokea hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimgusa kila mtu. Hatukuweza kulala jana usiku, yani tumekesha pale kanisani mpaka asubuhi, tumepumzika tu kidogo, tumekuja baadaye tukamwelezea na Thomas alikuwa ameshaanza honeymoon yake, ikabidi aikatishe. Fiji tukatoka naye, kwa hiyo tuko naye sisi, tumeshaanza taratibu za mazishi na kutoa nafasi ya watu kuweza kumuona, sababu watu wengi wamemjua Mama Roda au Mariam au mama yangu kupitia mimi, na nimeelezea na nimekuwa wazi kuelezea kuhusu mama yangu na kuhusu upendo wangu jinsi ambavyo uko strong kwake, na nilieleza kwamba kwa muda wa miaka miwili mama alishaacha mwanzoni, kwa kila nikimwambia nakupenda nasema nakupenda pia nakupenda, lakini kwa muda kama miaka miwili nikimwambia nakupenda nasema najua mwanangu, nakubali na appreciate kweli, it is true. Kwani mtu ambaye alikuwa ametufundisha kwenye upendo na vyombo vya habari vimefanya watu wamfahamu mama yangu, kwa sababu nilikuwa namuita kwenye show zangu nyingi, namtania, napanda naye. Hata ukiangalia kama nilipost Insta, kuna show nilikuwa kwenye show ya Idi Comedy Gala, nikamwita mbele, nikamwambia mpe mkono nani huyu Ridhiwani Kikwete. Kuna namna ambavyo nilikuwa na connect naye na bond naye, na najua kwamba wapo watu ambao wanamkubali mama yangu, lakini wananikubali na wanajua kwamba bwana sisi mahusiano au jinsi ambavyo tunaguswa na mama yake ni kwa sababu ya yeye mwenyewe. Na nashukuru sana viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamenitafuta Akiwemo kama Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Mavunde ambaye ameshaanza taratibu za maandalizi ya sehemu ya kumpumzisha mama na atasimamia na atakuwa pamoja na sisi kwa Dodoma. Mheshimiwa Deo Ndejembi ambaye ni Mheshimiwa naibu waziri na mbunge wa Chamwino ambaye naye amenicheki kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, na sasa hivi yuko njiani anasema lazima atafika hapa. Mwangalia kuna Mheshimiwa Faustin Ndugulile ambaye ni waziri wa mawasiliano naye amenipigia kuweza kuhakikisha anaweza kufika hapa. Na waheshimiwa wengine wengi na wabunge na ambao wamejitokeza kwamba kusema bwana lazima tuweze kufanya. Na watu kama kina Steve Nyerere pia wamejitokeza kwa sababu bwana lazima tuhakikishe tunafanya vitu. Na pia mmoja kati ya walezi wangu wa karibu watu wa ASAS, ambao ASAS ni watu ambao ni kama wananilea mimi of course kwa baadaye, na mimi ni ambassador kwa na wenyewe pia wameweza kuhakikisha kwamba leo tumefanya siku kubwa. Kwa hivyo tumefikiria kama familia tumekaa tumekubaliana kwamba tuwape nafasi mafans na mashabiki wa MC Pilipili na watu wanaomkubali MC Pilipili na mama yake wa Dar es Salaam kwenye ibada ya kumuaga mama yake ambayo tutaifanya kesho kuanzia saa 7 katika kanisa la Mbezi Chapel, ambayo kanisa ambalo kaka yangu ambaye hapa tupo ndio mchungaji, ambalo lipo pale Mbezi Beach Rafia. Umeona Afrikana, afu kituo kinachofuata Rafia, pale ambapo ulikuwa msiba wa marehemu Kibonde amefariki kwa pembeni hapo kuna kanisa moja kama la Makuti. Kwa hiyo ibada itafanyika pale kuanzia saa 7 na tutapita pale kuaga, na saa 10 tutaanza safari ya kutoka pale sasa kuenda Dodoma ambako tayari msiba umeshaanza pale Swaswa. Kwa watu walioko Dodoma naambia kwamba msiba upo Swaswa mashineni. Ukifika pale kuuliza kuna MC Pilipili kwa Mama Roda, umefika utaona maturubai na baadhi ya vitu ambavyo vimeshaanza vya awali, na watu wengi tayari wameshafika humo, wakiwa kina Jebra Kambole na wengineo ambao tayari wameshafika huko. Na sasa kwa sasa hivi msiba kwa Dar es Salaam upo nyumbani kwa kaka yangu, kwa kaka yetu mkubwa anaitwa Christopher, mchungaji Christopher, ambao kama ukipanda magari ukija ukishukia Mbuyuni, unaomba kulete kwenye kota mpya za polisi, kota za polisi mpya. Ukifika hapo unaweza kwa macha, basi ukifika kwa mchungaji Christopher unaweza kufika kwenye msiba wa mamake Pilipili. Tupo hapa na msiba huu kwangu unanipa heshima kwa wanawake na kina mama kwamba wao ni vitu vikubwa ambao wanafanya kazi kubwa, na mimi nasema kwamba wanawake ni injini, wawe wazazi wetu, wawe watoto wetu wa kike au wawe wake zetu, wao ni injini na wanafanya mwanaume anaweza kufanya kitu. Kwa mimi jinsi hivi nilivyo kwa sehemu kubwa ni kwa sababu ya mama yangu. Yeah.
Pole sana.
Sasa hiyo mimi nasema kila mtu ana namna yake ya kutoa kitu ambacho anakuwa nacho ndani. Yeah. Mimi ndio namna yangu. Watu hawakuwa wanajua kama nampenda mama yangu. Wamejua nampenda mama yangu kwa sababu nampost sana. Na madhari mama anaondoka jamani. Yaani hata nikisema kwamba sitomposti sana leo, wiki ijayo sitokuwa na nguvu za kumposti tena. Hatukuwepo. Yaani hizo picha ambazo unaona naziposti leo ndio picha ambazo zimekuwepo. Na kila picha ambayo naiposti kwa hisia yangu 105. Yeah? Yaani kila picha ambayo unaona naiposti kwa hisia yangu 105. Na zote naziposti kwa sababu ukitoa zote ambazo zimeonekana za sheria jana tu ambazo tulipiga picha kala last pic, picha nyingine ni ambazo nilikuwa naonyesha kwamba msiba huku upo na msiba huku upo, sababu watu wengi wanaangalia pale. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Yeah. Yaani hiyo ndio namna yangu mimi ya kuonyesha upendo kwa mama yangu. Yeah. Yaani nampenda na mama yangu anajua upendo wangu kwake sio siri, na wakubali kwamba tunatofautiana na tuko tofauti. Kwa hivyo kama sema na mimi siwezi kuposti hivyo, sasa mimi naweza kuposti hivyo, sasa ndio binadamu. Yeah. Yeah, nashukuru.